안 좋은 기억?
Wanasema moja ya ukamilifu wa binadamu zaidi ni kuwa na kumbukumbu tu. Endapo una kumbukumbu wewe, tofauti yako na wale viumbe wengine inakuwa haipo kabisa. Kumbukumbu ni moja ya kitu ambacho kinamfanya binadamu aonekane yeye ni more intelligence, yaani uwezo mzima wa kuweza kufikiria, kuchanganua na kutambua mambo zaidi.
이랑 뭐
Lakini sasa kwa sasa binti ni kwamba ameisha misi kitu muhimu sana katika maisha yake, ni kwamba yeye hajui nani na mtaalamu maisha ambadilishia jina, saizi anamuita Consolot On. Ili binti katika kumbukumbu ya nyuma kidogo ya jina lake anaitwaga Kela Mwamba, ambaye anafahamika kwa jina la Kie, baada ya kuweza kuingia katika mwili wa bwana mdogo Sajo Sioni, na sasa anaumiliki vyema tu. Anaweza kumwambia bibi ya kwamba kwa sasa anahitaji kuweka mambo sawa zaidi. Anasema kama unashindwa kunikumbuka mimi, jitahidi ukumbuke hata sauti yangu, lakini isaidia basi. Binti alikuwa ni mbishi na ni mtata. Anamwambia Keira, niamini mimi. Anasema kuna mtu atakuja kukua kwa sababu wewe una shida ya kutengeneza kumbukumbu za maisha yako ya nyuma, haujijui wewe ni nani. Lakini kwa sasa binti aliweza kupitia ujumbe ambao alipewa na mtu huyo ya kwamba kuna hatari ambayo inakuja mbele yake, hivyo ni vyema ajiwekee umakini zaidi, kwa sababu tofauti na hapo itakuja kuwa shida zaidi. Bwana, hii hapa ni katika mwongozo tu, na hii picha inaruka kesho. Leo kuna shida kidogo ya kimtandao, hivyo nimeona nikupe mwongozo. Kesho tuko na dakika zetu 20 mpaka 30 tu katika episode ya pili. Huu ni mwongozo chini yangu. Wewe njoo kesho pale chini ya Gojoson Empire.
야 아니고
Utaweza kukutana na kazi kabambe zaidi. Mimi naitwa Faudi DJ, Ukiniita bai mambo yanazidi kuwa safi zaidi. Tuko na hapa Soul Brothers katika episode ya pili tu. Kesho ngana sisi wewe, au sio? Lese chao. Kamsamida.
악귀가